Kuna taarifa ambazo zinasambaa, zimeendelea kusambaa mtandaoni na hii ni kwa mujibu wa mtandao wa TMZ ambao umeripoti taarifa za kuuzwa kwa kitambulisho cha gerezani cha marehemu Tupac Shakur pamoja na picha zake ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye kitabu. Zilikuwa zimehifadhiwa kwenye kitabu wakati akiwa gerezani. Sasa kama unavyojua mtu anapokuwa anaenda anaripoti magereza ambapo kashasomewa mashtaka yake na kila kitu. Sasa wakati anaenda kuripoti kuingia gerezani, huwa wanapigwa picha pamoja na kibao ambacho kinakuwa kimeandika namba pamoja na jina la mtuhumiwa ama mshtakiwa mwenyewe. Sasa kitambulisho chake hicho cha gerezani na picha zake ambazo zilipatikana wakati akiwa gereza la Clinton Correctional Facility la huko jijini New York City, ambapo ilikuwa ni mwaka 1995. Vinapangwa kupigwa bei kwa dau la US dola 75,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 187 za Kitanzania. Na pia kibongobongo hapa kuna baadhi ya mastaa ambao walishawahi kukaa gerezani kama TID, Baba Levo, Kajala, Elizabeth Michael, aka Lulu na Jacqueline Cliff. Sasa ni yupi kati ya mastaa hawa ambao picha zake zikiwekwa sokoni zitapigwa kwa dau kubwa sana kuzidi watu wengine? Tuandikie ujumbe wako kuhusiana ni nani picha yake itapigwa dau kubwa zaidi ya mastaa ambao waliweza kukaa gerezani, kama dau hili la marehemu Tupac Shakur ambavyo picha zake zinapigwa bei kwa dau la juu. Hii kama ulivyosikia US dola 75,000 ambayo ni sawa na milioni 187. Sasa ni upi? Tuandikie ujumbe wako na sisi tutausoma hapa.
Ingia kwenye simu yako, nenda either online kwenye Google au nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni Artemisia. Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu. Yaani anapata malaria, akinywa dawa akimaliza akaenda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5. Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu, na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania mikoa, kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria. Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii hebo. Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja rrrr, we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha uwe umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake. Nikitaka kutumia hii dozi, natumia vidonge 5 asubuhi, Vitano mchana na vitano usiku. It means vidonge vitano ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai, kijiko kimoja kinatoa vidonge vitano. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, mwili wangu nakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Antimisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.